Tumekuwa na somo letu zuri la viumbe vya rohoni na tumegusa eneo la malaika. Mtu anaweza akauliza kwamba je, nawezaje kuwaona malaika? Nawezaje kuzungumza nao? Nawezaje kuwa na mwingiliano nao kwamba niweze kupata assignment kama wanavyopata watu wengine kwa habari ya malaika? Shalom. Mimi naitwa Apostle Mopower Elias, ni mtoto wa Prophet David Richard. Malaika kwake ni sehemu kabisa ya huduma yake, jambo ambalo linazuia watu wengi wasiweze kuwaona malaika, watu wengi wasiweze kuwaona malaika ama malaika wasijidhihirishe katika maumbo yao kwa watu wengi. Jambo la kwanza ni kutokuwa na kitu kinaitwa utii. Utii especially kwa mtu wa Mungu ambaye anakuongoza, sababu mtu wa Mungu mara nyingi anawekwa kwako kama mtego. Mungu usipomtii huyo, malaika hawawezi kukusikiliza kwa chochote. Kwa Mungu anapomtazama mtu wa Mungu yoyote, anamtazama kama mtendakazi pamoja na yeye, mtu wa Mungu ambaye ni wa kweli, ambaye Mungu amemwagiza kweli na amemtuma kweli, anatazamwa kama mtendakazi pamoja na Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 2 mstari wa kwanza, kwa malaika wa kanisa la Efeso andika. Kumbuka, kila kanisa unaloliona naendeshwa na influence ya spirit behind. Kila madhabahu unayoiona inakuwaga na influence nyuma, inaendeshwa under spirit. Kuna spirit lazima inaiendesha hiyo madhabahu. Ukifeli tu kumheshimu mtu wako wa Mungu ambao unajua ni mtu kweli wa Mungu, malaika hawawezi kujidhihirisha kwako, kwa sababu kiwango cha kwanza cha kwako ama level ya kwanza ya kuwajua ama kuwaona ni yule mtu ambaye unakaa naye karibu, mtu ambaye kila siku unazungumza naye, mtu wa Mungu ambaye anakupa maelekezo kwamba fanya hichi, fanya kile. Ukishindwa tu kumsikiliza yeye, malaika hawawezi kukutii, kwa sababu ili malaika wakutii wanachunguza kwanza. Je, unautii kwa huyo mtu wa Mungu? Mimi nikikosa utii kwa baba yangu wa kiroho, tayari nimekosa access ya malaika kuanza kuoperate kwenye maisha yangu. So watu wengi wanafeli kuwaona malaika ama kuwa na mahusiano nao ya karibu kwa sababu wamekosa kuwatii watu wanaowaongoza. Kumbuka, Mungu anaweza akamtuma malaika mwenyewe aje akuhudumie, aje akuelekeze, akupeleke hapa, lakini uwezo ukamuona. Lakini wale tu wenye utii kwa watu wao wa Mungu wanapanda level and dimension inaongezeka, kisha hawa watu wanaanza sasa kuwaona manifestation ya angels, lakini hawawaoni tu. Huwezi ukaokoka leo ukaanza kuona angels, na kama ulimuona basi ni Mungu mwenyewe aliruhusu umuone, ama huyo malaika mwenyewe aliruhusu, alijiruhusu yeye mwenyewe, yani kwamba ngoja nitokee kwake, nijidhihirishe kwake. Lakini kinachochunguzwa cha kwanza, daraja la kwanza ni unatii mtu wako wa Mungu. Kama ukishindwa kutii mtu wako wa Mungu, huwezi kumuona malaika. Kwa nini? Kwa sababu malaika wanaenda na kitu kinaitwa utii. Kila wanapopewa kauli na Mungu kwamba you need to go somewhere and do this and this, angels wanafanya sawasawa na walivyoelekezwa. So wakija kwako wakikuta the level of pride iko juu, huwezi kumuona malaika. So unasema nataka kumuona malaika. Cha kwanza, anza kutii, kuwa humble, kaa chini ya mtu wako wa Mungu, msikilize. Kwa Mungu amewekwa kwako kama daraja la kukupima in the spirit realm. Kama mwanaume tu anapooa anahitaji mwanamke amtii, how comes Mungu mwenyewe anahitaji uwatii aliyowatuma ili aweze kukuamini, anataka uwaamini aliyewaamini. Can I repeat this word? Ili Mungu aweze kukuamini anataka uwaamini aliyeanza kuwaamini before. Manake mimi ninapomwamini Kristo Yesu, Mungu naye anaanza kuniamini mimi. Sijui kama unanielewa. Ninapomwamini Elijah kwamba aliwahi kuexist and he is a true prophet, Mungu anaanza kuniamini mimi. Ninapomwamini kwamba Yeshua aliwahi kuwepo, Mungu anaanza kuniamini mimi. Kwa sababu gani? Tayari nimeamini waliotangulia. Ndio maana Biblia inasema waaminini manabii. Eh? Kwa nini anasema waaminini manabii? Kwa sababu walitangulia. So Mungu hashuki mwenyewe, ila anakupa mtu wa Mungu. When you fail to understand this is man, my man of God, and I have to honor him. Tayari umesha fail kwenye dimension ya spirit. Spirit hazikuelewi, demons wanakuingia. So utakachokiona, utaona pepo lililojigeuza kama malaika, but the true angels hutawaona. Kwa nini? Kwa sababu kuna level ya ama kuna kiwango ama kuna daraja umelivuka, daraja la utii. Kila mtu ambaye unamuona anakwambia nimekutana na encounter angels, kamwangalie, obvious anakuwa anaongozwa na baba wa kiroho. Sio kwa sababu ni mjinga, lakini anapima the level of maturity. So angels wakija wanajua kabisa huyu ni amekuwa anaweza kusubmit. Malaika utakaposema Mungu ninakusii, naomba malaika kwenye biashara zangu, malaika wanaenda wanafanya kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kama ulimtii kiumbe ambaye anatembea na wenzao, ama yeye mwenyewe kwa jicho la Mungu anaonekana malaika. Biblia inasema, narudia tena, kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa kwanza inasema, kwa malaika wa kanisa la Laodikia andika. So man of God ambaye ana operate in angelic realm, ukimdharau umedharau maisha yako ya kiroho. Malaika hawatakutumikia. Listen, malaika wanatumwa wakigundua kwamba kuna kiwango cha maturity iko chini, they are running. So God bless you so much. Hii ni level ya kwanza. Ili uweze kuwaona angels lazima uwe na utii kwa mtu wako wa Mungu. Watu wa Mungu usiwapige mawe. Wakikwambia fanya hichi fanya, lakini ukishindwa kupata maelekezo kutoka kwao, malaika hawawezi kukupa maelekezo. Malaika hawawezi kuja kwako kwa sababu wamegundua kuna kasoro sehemu fulani. Mungu akubariki sana. Endelea kumtumikia Mungu mahali popote pale ulipo, na kama somo hili linakuvuta na unapata knowledge, subscribe na kuomba subscribe, lakini pia vile vile share na watu wengine.
Take your glory, King of Kings. Take your glory, Lord of Lords. Take your glory, King of Kings. Take your glory.